Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya timu ya Yanga kutokufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, hasa mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho hatua ya mtoano, baada ya kukutana na Club Africain ambayo mchezo ulimalizika kwa timu zote kutoka draw tasa, na ukitazama Yanga walifeli klabu bingwa wakaja shirikisho, lakini na shirikisho baada ya mchezo wa kwanza mashabiki wamekosa matumaini na kuona huenda wakafeli kuto kuingia group stage katika kombe hilo la shirikisho. Sasa lawama zimeama. Mwanzoni lawama ilikuwa ni kwa kocha, lawama kwa wachezaji, lawama kwa uongozi, lawama zimerudi upande wa TFF. Baadhi ya viongozi wa Yanga wamelaumu kwamba ratiba ya Yanga imekuwa ni ngumu sana na ndio maana wameshindwa kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza wa hatua ya mtoano dhidi ya Club Africain kutokea Tunisia. Wanadai kwamba ndani ya siku 10 wameshiriki michezo 10. Kwamba ndani ya michezo 10 kumradhi wameshiriki michezo 4. Kwamba ni timu gani icheze michezo 4 ndani ya siku 10 alafu inaenda kucheza mchezo mwingine wa kimataifa na ifanye vizuri. Kwamba energy walioitumia katika ile michezo 4 ndani ya siku 10 ilikuwa ni kubwa, na ukitazama michezo yenyewe ilikuwa ni migumu sana. Kwa hiyo hii ikawafanya wachoke sana wachezaji, na ndio maana hawakuwa na energy ya kutosha dhidi ya Club Africain, na ndio maana hawakufanya vyema. Hata kocha Nasreddine Nabi kabla ya mchezo dhidi ya Club Africain pale akifanya press release na waandishi wa habari alisema kwamba ratiba kidogo ilikuwa ni ngumu, na aliandika barua kwenda kwa TFF kwamba kidogo wangewapa muda wa mapumziko ili waweze kuikabili Club Africain wakiwa na energy ya kutosha, lakini TFF hawakujibu barua hiyo na wala hawakuongea chochote, yani walipotezea. Na Nabi yeye alitaka angalau mchezo dhidi ya Geita Gold iwe kipolo, usogezwe mbele kidogo ili Yanga wawe na maandalizi sahihi kuelekea kuikabili Club Africain ya Tunisia, lakini TFF wakawakatalia. So Yanga wamecheza michezo 10, wamecheza michezo 4 ndani ya siku 10. Ni jambo ambalo japo kisheria iko hivyo, lakini kidogo kuna uchovu wa wachezaji, na hizi timu za Tanzania zinasema zina vikosi vipana, lakini sio kweli. Ila timu inayokuwa na kikosi kipana katika baadhi ya michezo wanaweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji na wengine wakacheza ili wale wengine wapate fitness mechi, wale ambao walikuwa wapate nafasi na wale ambao walikuwa wanacheza zaidi wapumzishwe kuelekea michezo mingine. Lakini Yanga wamecheza michezo 4 ndani ya siku 10, jambo ambalo Yanga wao wanadai kwamba ndio limewapa uchovu wa kutokufanya vizuri dhidi ya Club Africain. Japo Nabi yeye alizungumzia swala hili kabla ya mchezo, na sasa baada ya mchezo baadhi ya wadau, hata Haji Sunday Manara anasema kwamba ratiba ya Yanga imekuwa ni ngumu na ndio maana Yanga hawajafanya vizuri. Sio kwamba wana kocha mbaya, si kwamba wana benchi la ufundi ambalo sio zuri, si kwamba hawana mbinu na si kwamba wana wachezaji wabaya, lakini ratiba imewabana kwa wachezaji walikuwa na uchovu na ndio maana hawajafanya vizuri. Na baadhi ya wadau na mashabiki nao wamezungumzia swala hilo. Nikitazama moja ya posti ya mwanachama na shabiki wa Yanga anaitwa Yanga Fudos, ameposti moja clip ya mashabiki ambao wanalaumu TFF kwamba kidogo ratiba yao ilikuwa ina uonevu upande wa Yanga na ndio maana Yanga hawajafanya vizuri. Kwamba ingekuwa ni Simba na michuano ya kimataifa basi wangekuwa na viporo vingi, yani kuna michezo ingesogezwa mbele ili iwe na maandalizi sahihi kuelekea michuano hiyo. Baada ya kuyasema hayo katika hiyo clip, chini caption ya huyu Yanga Fudozi anasema hivi: kwenye uongozi wa Rais Karia, Simba haijawahi kucheza mechi 3 mfululizo za ligi kuu alafu hapo hapo ikaunganisha kucheza mchezo wa kimataifa. Sio mimi, ni maneno ya shabiki, na kama inakuja hivi alafu inakataa. Ila kweli bana, jamaa kaongea fakti, anajua boli. Amezungumzia pia kuhusu kocha Nabi. Yeye anasema tusimlaumu sana kocha, lakini ratiba ilikuwa ni ngumu sana na Nabi ingekuwa ni ngumu kuweza kufanya vyema. Yes, na Manara kazungumzia hilo na kocha Nabi naye kazungumzia hilo kwamba waliomba mchezo wa Geita Gold usichezwe ila usogezwe mbele ili Yanga wawe na maandalizi sahihi dhidi ya Club Africain, lakini TFF wakawakatalia. So mashabiki wa Yanga lawama kubwa wanazielekeza kwa TFF kuwachezesha michezo 4 ndani ya siku 10, kwamba hii iliwapa wachezaji uchovu na ndio maana wafanya vizuri dhidi ya Club Africain, mchezo uliochezwa tarehe 2 ya mwezi huu wa 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao umemalizika kwa draw tasa, japo Yanga bado ana nafasi ya dakika 90 nyingine nchini Tunisia tarehe 9 ya mwezi huu wa 11 katika mchezo wa marejeano. Je, pointi ya mashabiki na viongozi wa Yanga ina mashiko kwamba TFF ratiba yao kwa Yanga ilikuwa ni ngumu na ndio maana Yanga hawajafanya vizuri kimataifa? Je, kuna ukweli au hamna ukweli? Ndio hayo tu yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, comment section. See you next time.